Kama utapata bahati kwenda hospitali yoyote ile, iwe ya serikali iwe ya private, kama atakuruhusu uangalie kipimo anachokipima, ishara ya kwanza ya kujua wewe una tatizo au una tatizo ni ishara mbili.
Ndio.
Ishara ya kwanza, ndani ya sekondi 10 mpaka 30 kipimo chako kinatakiwa kiwe kimeshatoa idadi kama wewe ni mwathirika au sio mwathirika. Ukiona idadi hiyo au ishara hiyo haipo, ishara ya pili, mstari wa ngapi umeanza kuchora, wa kwanza au wa pili, au imechora yote miwili. Sasa baada ya hapo unatizama nukta ya tatu, mstari wa positive utaanza kujitokeza kwa dakika ngapi? Ikiwa dakika 1 haujajitokeza, basi mshauri daktari wako afanye vipimo vingine vya kutazama matatizo mengine kabla hajakuhukumu ni positive. Ikifika mpaka dakika 3, dakika ya pili bado, basi kuna kitu kingine ambacho kinakutafuna tofauti na hichi ambacho utakuwa kimekariri kichwani mwako. Sasa ni vizuri utapokwenda hospitali husika ukajenga ukaribu, aidha daktari au mtu wa maabara, kwa lugha nzuri, asione kama unamfundisha kazi, lakini macho yako yaone kile kitu ambacho unachofanyiwa. Si mpaka hapo tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Haya. Sasa ukitizama kipimo chako cha kwanza unasema vyote vinafanana kwa mujibu wa macho yako. Nilichokifanya hapa ni vitu hivi viwili.
Viwili.
Hii dawa nimekupa mwisho ni kama vile umechemsha ugali, maji ya ugali yamechemka. Sasa kuna njia mbili, kuna njia ya kuweka unga ili uanze kusonga, au kuna njia ya kuyapunguza maji ukali ili usubiri muda uje usonge. Kwa maana sasa ukipunguza kasi ya damu, damu itajichuja vizuri, itakupa jibu iko katika hatua gani, katika hatua ya medium au katika hatua ya weak au katika hatua ya strong. Sasa mimi ushauri wangu, umeanza kunywa dawa saa ngapi?
Ilikuwa saa 7 leo.
Saa 7. Okay, umemaliza kunywa saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11. Ni masaa mangapi?
7, 8, 9, 10, 11.
Masaa 4. Sasa mimi nikupe miezi 3. Umesema wewe unasafiri kwenda kutafuta riziki au kwenye shughuli zako. Mimi ningeomba unywe 4A9, 4A5 Chaminti asubuhi na utengenezee ile ya ndimu unywe mara 3 au mara 2. Na ile hata kubeba safari, sijui labda ukiweka kwenye begi chini ya ndege inakwenda, ukiwa kwenye ndani inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana ndani ya miezi 3. Lakini usimisi. Maki hapa tunachofanya ni kuondoa haya makemiko, ikitucheza itatuchukua muda.
Sawa.
Haya. Ndio hichi nilichokifanya.